Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Wake ni Musa Ndo, hakuna kilichobadilika. Niwaambie wanayanga, taarifa rasmi kutoka kwa msemaji wao, hakuna badiliko lolote lililofanyika. Hiyo ni kauli ya ALLY Kamwe akisisitiza yale yote ambayo yanaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Edo Kumwembe pia amekuwa na maono tofauti pia kuhusiana na kuwepo kwa Miguel Gamondi kwenye kikosi cha Young Africans, akisema Yanga hii ambayo Aziz Ki anapoteza mipira kisha anacheka na kumtazama mrembo wake jukwaani inaweza kumfanya Miguel Gamondi asifiki Christmas. Anahitaji kuwafanya wachezaji wasiwe katika comfort zone. Ni mlokole Max Nzengeli ndiye anaonekana kuwa na hamu na mpira, wengine wanacheza huku wakiwa wametanua makwapa yao.
Moja kati ya ajenda ambazo nimeziona, cha kwanza wanataka kufanya maboresho, na maboresho wanayafanya vipi? Pia kupunguza siku za ofu kwa upande wa wachezaji.
Kwamba hizo off ndo zina sasa hivi tunalalamika, sasa hizi tunalalamika ratiba ni ngumu, ratiba ni ngumu, wachezaji wapumzike, wachezaji wapumzike, sasa hizi wapunguzie tena off.
Yes, zinasababisha. Sio kupumzika sasa tuwaone kwenye upande wa viti virefu. Ina maana kupumzika ni kupumzisha mwili, aidha kwa kulala muda mwingi kwa ajili ya kutoa uchovu wa mwili. Kwa hiyo naamini wapo kwenye hiyo stage pia ya kupunguza siku za mapumziko kwa upande wa wachezaji. Lakini jambo jingine ni kutengeneza pia sheria kali ambazo zinaweza zikawa zinabana nani wachezaji, of which naamini pengine inawezekana ikawa ni msaada mkubwa sana kwa upande wa Gamondi, kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma zishai kutoka kesi nyingi sana, kipindi ambacho yupo kocha Nabi.
Nabi,
Yes, walikuwa wanasema ana msimamo mkali wachezaji kuhusiana na kuingia kambini, yani ukichelewa kulikuwa kuna faini, kitu ambacho inawezekana chini ya kocha Gamondi kama vile ameenda kwenda kukilegeza.
Kalegezea.
Kwa hiyo inawezekana kwenye haya maboresho wanaweza wakarejea pia kwenye upande wa mbinu za nani, za Nabi, kwa sababu mwisho wa siku tukubali pia hii flow ambayo Young Africans ambao wanaondoka nayo sasa hivi ulikuwa ni msingi mzuri wa kocha nani, Nasir Nabi.
Nasreddine.
Kwa hiyo naamini kama wanaweza wakarejea nyuma kwenye misimu miwili ama mitatu nyuma ambavyo Young Africans walivyokuwa wanaishi, pengine inawezekana ikawa ni bora zaidi. Kama aliweza kumhandle Fiston Mayele na akawa anazungumzwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wana nidhamu bora, ni star lakini alikuwa anawahi mazoezini, ni star lakini kwenye kila aina ya tukio la timu alikuwa anashiriki, inawezekana ikawa ni bora. Lakini sasa hivi kwa upande wa wachezaji wengi wa Young Africans, kuna place moja ishawahi kuzungumza Gamondi kwamba inawezekana hata Azizi asimtumie, akaulizwa kwa nini, akasema mpaka sasa hivi tunapoongea Azizi hajaripoti wapi, hajaripoti kambini. Kwa hiyo inawezekana yeye benchi lake la ufundi pamoja na uongozi, kama kuna sehemu alilegeza kidogo, haya ndo matokeo ambayo wachezaji wamekuwa wanafanyaje, wanayaona. Na ni aghalabu sana kuona wachezaji wa Simba kwenye hizi TV lights tunawaona wakiwa sehemu ya matukio tukio, kwa sababu inawezekana Fadlu amekuja na mpango kazi ambao ni mzuri. Mwanzo tulikuwa tunasikia kwa baadhi ya wachezaji kwamba wanaingia kambini saa 8 usiku, saa 10, lakini kwa sasa hivi kwa upande wa Simba bado hatujasikiliza namna ambavyo wamekuwa wanazungumzia hili jambo. Vipi mzee?
Ila le.
Mambo yanabadilika sana. Imeniumiza sana.
Wana matatizo bwana.
Mtu sio nyau.
Mtu sonya we.
Mtu sio nyau. Kutoka kwenye ile CCM.
Sasa hivi ana zoezi.
Afu zote brand.
Wacheza na uongozi nini?
Influence. Uongozi, yani katika mtu ameingia uongozi afu tunaona mabadiliko.
Mabadiliko yani.
Jumaa Shabani. Hongera kaka. Hivi ndio vitu ambavyo tunapenda kuviona.
Bwana.
Na Mwenyezi Mungu akujalie kheri bana.
Bwana, kumradhi. Sasa hiki kitu ni kama tulikuwa tumepumzika kidogo, hatujakiona. Lakini finally, yani wanasemaga